Imefanya mipango ya kutosha ili kuuza sera zake ughaibuni ili kupata kiti katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho kitapiganiwa mwaka ujao.
Hata hivyo, Waziri Monica Juma amevilaumu vyombo vya habari vya humu nchini kwa kile alichodai ni kuwapa maadui wa taifa hili uwezo wa kuipaka tope Kenya katika vikao vya kimataifa.
Wizara ya Maswala ya Kigeni imebughudhiwa na maswala yanayoangaziwa humu nchini kuihusu.
There was a full page of the CS Foreign Affairs and asking whether I will be sacked or not sacked. And then I went to the story. And the source was anonymous and some top people from I don't know where. That is why I'm saying I want to be on record.
This does not happen in mature and sophisticated environments where the media allows itself to create a negative impression about the leadership of its own country.
Mbali na hayo, mzozo wa mpaka wa Bahari Hindi kati ya Kenya na Somalia pia ulizungumziwa. Huku kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya ICJ ikitarajiwa kuanza mwezi Novemba mwaka huu, wizara husika imesisitiza kwamba kuna haja ya pande zote mbili kuketi chini kujaribu kutafuta suluhu.
When you look at the history of these types of cases anywhere in the world, you will realize that those that have been negotiated hold better than when you have a situation of a court that determines a wrong party and a right party, because the complexity of the situation is not white and black.
Mapema mwaka ujao, Kenya itashiriki uchaguzi wa mwanachama mpya katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ingawa Djibouti ilikuwa imewasilisha pendekezo lake, waziri amesema kwamba Muungano wa Afrika utapigia Kenya kura.
We are now officially set to launch our campaign, and this will happen on the 16th of September, which is Monday in Addis Ababa.
Leila Mohamed, NTV.